Yesu ataondoa mzigo ndani ya ratiba. Kila ratiba ndani yake inakuja na mizigo. Na ndani ya kutimiza ratiba waweza kukutana na mizigo ya kishetani ambayo ikakukwamisha kutimiza ratiba. Msalaba ulikuwa ratiba ya mbinguni, ila pia msalaba ulikuwa ni mzigo mzito ambao Yesu alihitaji Simioni Mkirene kumsaidia. Msalaba ulikuwa ratiba mbinguni, lakini pia msalaba ulikuwa ni mzigo kwa Yesu. Sio kila ratiba ambayo Mungu anakupa ni nyepesi. Ni mzigo. Lazima uwe na Simioni Mkirene kwa kusaidia kubeba ratiba. Kwa kumsaidia ili ule mzigo ndani ya ratiba ya msalaba uwe mwepesi na afikishe ile ratiba mwisho, kwa sababu msalaba ulikuwa ni ratiba mbinguni, lakini katika mwili ulikuwa ni mzigo. Na ndio maana kuna baadhi ya ratiba ni mzigo. Ndio maana kuna baadhi ya ratiba Yesu ataziondoa kwenye maisha yako, au mtu mwingine atapewa, wewe utapumzika. Sio kila ratiba wewe utatimiza. Maana Mungu akiona hii ratiba kazi yake ni kukuumiza na kukuua. Ni hatari sana. Maana niliona mtu, ndio maana akasema Trump aombee, kwa sababu niliona ratiba ya kuelekea msalabani. Fikiria, ni ratiba ya kuelekea msalabani, na msalabani ni mahali pa kufa. Kiongozi anaenda kwenye ziara, anauawa ziarani. Niliona ziara za viongozi. Bwana aliniambia pray kwa ajili ya viongozi, ombea, kwa sababu niliona ghafla. Fikiria ratiba ya msalaba, sio tu ratiba. Msalaba ni kifo. Kwa maana nyingine Yesu alikuwa anaelekea kufa. Kwa hiyo kuna baadhi ya ratiba, sio ratiba, ni msalaba. Na Mungu ataziondoa kwako. Kwa sababu gani? Niliona watu wakifa kwa sababu ya ratiba. Niliona watu wakifa kwenye ratiba.